Bana Komoe Stars, Komasava, mambo vipi? Uko vizuri bwana michezo mwenzetu? Karibu, tunazo za moto moto kweli kweli, taarifa za kusisimua hizi. Hii wanasema inanyekwa ikiwa ya moto moto kama mchuzi wa pweza bwana. Taarifa bwana, inasemekana timu moja haijalipa mishahara hapa nchini Tanzania na ni timu kubwa kweli kweli. Kwa nini? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Na mimi moja kwa moja na kupeleka kwenye hizi taarifa. Vyanzo mbalimbali vinaripoti kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba haijamalizana na wachezaji wake kwa maana ya kuwalipa stahiki zao ikiwemo mshahara, na klabu hiyo inapambana kweli kweli kuweza kumalizana na wachezaji hao ili mambo yawe shwari kabla ligi kuu ya soka Tanzania bara ijarejea na kumalizia michezo mitano iliyosalia. Sasa kwa mujibu wa vyanzo ni chague na chanzo kimoja tu ili usije maana uchelewi bwana kusema vipi Cisco bwana, kama vile unatunga taarifa Cisco una chuki na klabu fulani. Sasa miongoni mwa vyanzo ni ndugu yangu Nasibu Mkomwa, mwanahabari huyu Mr. Reporter ameandika kwenye peji yake breaking news. Taarifa inasema hivi: uongozi wa Simba hadi sasa bado haujalipa mshahara kwa wachezaji, benchi la ufundi na watendaji wao. Viongozi wa Simba Sports Club kupitia kwa mtendaji mkuu wake wanaangalia vyanzo mbalimbali vya klabu ili walipe mishahara kabla ya ligi ya NBC kurejea. Hivyo ndivyo ambavyo Nasibu Mkomwa Mr. Reporter anaandika namna hiyo, na mimi nimeisoma na kukuletea wewe mwanamichezo mwenzetu. Vyanzo vingi vimeripoti, lakini hiki ni miongoni mwa chanzo cha kuaminika, ndio maana pia nikakuletea taarifa hiyo mezani kwako. Niko naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zoom Fela. Taarifa za Simba umezipokea bana?
Nimezipokea.
Hii imekaaje timu kubwa kama Simba kuelekea kwenye mbio za ubingwa, mambo yanakuja kuibuka ya kudai mishahara? Lakini mbaya zaidi Salamba, nimeona pia na nyinyi wachambuzi, nyinyi ndo wachambuzi mmekuwa okay.
Mm. Mimi niko nishavuka. Mimi sio mchambuzi tena. Yaani mimi ni mkufunzi.
We ni mkufunzi wa wachambuzi.
Mimi nishavuka. Yaani sasa kukaanza kuingia kwenye hilo kundi, maana sasa itakuwa sasa hakuna improvement. Mimi nishatoka kwenye hilo kundi.
Okay.
Kwa hiyo tena sio mchambuzi tena.
Ni mkufunzi wa wachambuzi.
Mimi sasa ni mkufunzi wa wachambuzi ambao wanafanya kazi hiyo sasa hivi.
Sawa.
Sasa sisi tukaenda kwa wachambuzi na vijana watakuwa nani? Yaani leo tukaenda kina Nalinga, tukae leo na kina na kina Katalambula, kina Steve Mapunda, tuanze kwa hapana.
Steven Mapunda, kina Katalambula Yusufu.
Hiyo level mimi nilishapita, mimi ni mkufunzi. Yeah.
Bana, nimestushwa na baadhi ya wachambuzi kuwa maafisa habari wa hivi vilabu. Yani klabu ilitakiwa ijibu kwa kukanusha ama kutolea maelezo, lakini mwanahabari ama mchambuzi anakuja chini pale anajaribu kuijibia klabu kwa maana huenda na taarifa zote. Miongoni mwa taarifa zilizonishtua ni ya Juma Ayo.
Mm.
Baada ya Nasibu Mkomwa Mr. Reporter kuandika, Juma Ayo akaja chini Salamba akaandika maneno yafuatayo.
Mm.
Unaona kabisa huyu jambo kalibeba kweli kweli kama ni la kwake hili.
Mm.
Anasemaje Juma Ayo? Mshahara wa mwezi upi? Alama ya kuuliza. Au miezi mingapi? Alama ya kuuliza. Na kama ni wa mwezi ulioisha, leo ndiyo kwanza tarehe 6. Hata ofisi zetu zinachelewesha mishahara. Ndivyo ambavyo ameandika namna hiyo Juma Ayo. Sasa unajiuliza amejibu kama nani hapa Juma Ayo? Ametoa tu maelezo yake, lakini ukitazama hii sio kama mdau, yani kana kwamba unatetea taasisi icheleweshe mishahara ama umekwenda kuijibia wewe kama afisa habari labda wa klabu husika.
Kama mdau.
Hii imenishtua kidogo Salamba.
Isikushtue kwa sababu ni kitu cha kawaida kwenye opinions, kwenye kutoa mawazo ni kitu cha kawaida kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na namna anavyoguswa na jambo. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu Juma limemgusa kwa namna moja ama nyingine, ameamua kurespond. Lakini pia inawezekana kama respond akitaka kuzungumzia matatizo ya mishahara ambayo yapo kwa taasisi nyingi.
Okay. Yeah. Yapo kwenye taasisi nyingi, okay.
Kwa hiyo kwamba hili jambo si jambo la tofauti au naye pengine limemkuta kazini kwake, kwa hiyo akaona ni sehemu ya kuweza kuexpress na amesaidiwa kuweza kuambiwa kile ambacho kimeweza.
Ndio.
Kwa hiyo pana Pana tafsiri nyingi katika, au pia ameona kwamba hapana, Simba I deserve kusemwa kwamba inadaiwa mishahara kwa kiasi kwamba ni kama ni kuishushia Simba heshima na inamuumiza, kwa hiyo akaona atoke mbele apambane na kuipigania kwamba kama klabu ambayo pengine anataka ilinde na kuitetea katika mazingira hayo, anaweza kama pengine ni fedhea au ni kuvunjiwa heshima. Kwa hiyo pana tafsiri nyingi ambazo unaweza ukazipata kutokana na kile ambacho amekiandika Nasibu, lakini pia na hiki ambacho amekiandika Juma. Lakini pia ukiangalia hii issue ya ambayo ameandika Nasibu, kama utakwenda ndani sana, kwa nini taarifa zinatoka za kudaiwa mshahara? Lengo ni nini? Issue ya mshahara ni issue ya ndani, ni issue ya kitaasisi ya ndani ambayo inakuwa iko solved ndani.
Ya taasisi.
Mr. Reporter ameinyaka, sawa, eh? Mpaka alikoitoa manake akaenda kaililizi. Inatoa tafsiri gani kwa taasisi? Ni kwamba je, kuna ambao hawakubaliani na hii hali ya mishahara kuchelewa, au kuna changamoto za kiuchumi ambazo pengine wanatamani watu waweze kuzifahamu, au pengine kuna misunderstanding ndani yake ikizungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Kinachoendelea.
Kwa hiyo unapata mgagaziko mkubwa sana, ingawaje swala la kudaiwa mishahara au kuchelewa mishahara ni jambo la kawaida, hasa kwenye timu za mpira wa miguu, sio Afrika tu, hata barani Ulaya kuna wachezaji wengine wengi tu wamevunja mikataba, hata huko Asia tulisikia watu kadhaa wakifungua kesi za madai kwa sababu tu hajalipwa mshahara ambao ipo.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine timu nazo zinakuwa zinapitia kwenye changamoto mbalimbali za kiuchumi, na wakati mwingine vyanzo vinakuwa vinachelewa, lakini wakati mwingine hata modo za malipo. Unajua hizi timu zinategemea wakati mwingine ni fedha za wadhamini, sponsors, ambazo zinakuwa zinaingia kwa wakati fulani. Kwa kuna wakati kuna delayment inaweza ikatokea kwenye zile transaction za fedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au wakati mwingine matumizi yamepanda, au palikuwa pana matumizi ya ziada ambayo yakapelekea baadhi ya fedha ziweze kuchelewa.
Nyingine.
Kwa hiyo yote kwa yote ni vitu ambavyo si vitu vigeni, ni kama leo usikie mtu anadaiwa au taasisi inadaiwa, ni mambo ya kawaida. Kitu cha msingi tu unadaiwaje na katika mazingira gani na ili iwe nini. Kwa hiyo kwa sababu hatujajua exactly ni nini ambacho kimepelekea hii taarifa kuwa kama ilivyo, ni issue ya ukata au tu kuna mambo ya kitaratibu za kimahesabu au za kifedha zimechelewa. Ikiwa ni issue ya kimifumo ni jambo la kawaida, lakini ikiwa ni issue ya ukata ni hatari, na hasa kama klabu inakuwa au taarifa imetoka nje na hasa unaelekea kwenye mwisho wa msimu, maana yake inaweza kwenda kuleta shida kidogo na kuweza kuleta mazingira ya watu kuto kujituma, na hasa wale wachezaji wa kigeni ambao hawa of course wanategemea sana mishahara hii kwa moja ama nyingine, na ni watu ambao wako kwenye business oriented, kwa maana wapo kwa ajili ya kikazi. Unajua ni rahisi, unaweza ukamkopa mzawa kwa bana, tuvumilie miezi miwili, anajua mjomba wake yuko pale Magomeni pale, atampigia simu na linga, atakwenda kule Pugu, atamenya siku tatu nne, atarudi kambini. Lakini kwa hawa ambao wametoka nje wamekuja Tanzania, maanake yeye mshahara wake ndio kila kitu. Kwa hiyo si dalili njema, ingawa sio kitu cha kushtua, lakini pia kinatoa alert kwamba ni namna gani hizi timu zetu hazina ukubwa ambao sisi tunauzungumza.
Kabisa kabisa.
Yaani ule hiyo nguvu tunaizungumza kifedha hawana hiyo nguvu, si kweli. Hiyo nguvu tunaizungumza sisi hawana. Ndio maana kuna vitu vingi vingi vya kuungaunga vinakuwa vinatokea tokea mara hiki mara hiki. Ni timu ambazo zina majina makubwa, lakini ukienda in deep hazina financial status nzuri ya kifedha. Ni timu ambazo zinategemea hisani ya watu waweze kutoa. Kuna wengine tunawafahamu kama hao wafadhili kama kina Mo na pengine labda na GSM, lakini kuna watu wengine ambao wako chini ambao wanakuwa wanafanya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado chumi za hizi klabu haziko stable. Kwa hiyo ni wakati wanachama na mashabiki wanaposikia hizi taarifa wasichukulie kama ni fedhea, zinawaonyesha kwamba timu zao uhalisia wake upoje, na wao sasa waamke, waanze kutengeneza hizi timu ziwe zina miundombinu sawa na vyanzo vya kudumu, ili mambo kama haya yashindwe kujitokeza. Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunalichambua hili ama tunazileta hizi taarifa zinazoeleza namna ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ziko na changamoto kidogo ya kutolipa mishahara kwenye klabu yao, kwenye benchi la ufundi, wachezaji, lakini baadhi pia viongozi ambao wanastahili kulipwa, bado mambo ni magumu kweli kweli. Kwa mujibu wa Mr. Reporter Nasibu Mkomwa amezungumza hayo kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, lakini waandishi ndivyo hivyo pia wamekuja na hili la waandishi. Domi haujaligusa vizuri. Ni sawa waandishi kuandika namna hii kwenye peji za vilabu, kwenye peji za waandishi wenzao wanapoleta jambo, kwa mfano kama hili Nasibu amefanya labda uchunguzi, amelielewa, amelileta.
Nilishakwambia tuna sasa hiyo tuna makundi. Yaani kuna sasa sana social imekuwa ni uchambuzi au ni uandishi, hasa imekuwa ni timu.
Okay.
Yaani kama timu Cisco, timu Salamba, timu Fred, timu Nalinga ndio saizi.
Okay.
Yaani kuna hawa wa upande ule na hawa wa upande huu.
Hawa wa upande ule.
Na kuna wengine ukiongea unalazimishwa wewe wa upande fulani.
Okay.
Unaelewa sijui? Ndio maana ukiangalia hili jambo, nikwambie tu, hii taarifa ingekuwa ni ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Hii taarifa ingekuwa ni Yanga ndio wanadaiwa mishahara ya mwezi mmoja.
Ya klabu ya Yanga haijalipa mishahara ya wachezaji ya mwezi mmoja.
Leo ungeona maandiko yanayofika 565 mpaka muda huu. Na vipindi vingi vya redio jioni ya leo mpaka na weekend nzima vingezungumzia, ungeona simu kwa nini?
Yes, kabisa.
Kwa sababu kuna kundi kubwa hapa limeguswa.
Okay.
Hapa limeguswa, ndio liko kimya, limeguswa kundi fulani.
Very sure, very sure.
Ambalo hilo ukigusa maslahi yao wanaibuka sana. Juzi nimezungumza issue ya Iliza, sawa? Wameidaka na kwanza kwenda nayo hata hawajaelewa nilikuwa namzungumzia kitu gani. Yaani wachoke kipande kile wamepaniki, wana mjadala mikubwa kwenye magrupu yao kunizikasi mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi kwa hofu, ni watu ambao hawajiamini, wanapoteza ile authority ya kusimamia kwenye kile ambacho wanakifahamu. Inafika hatua mpaka taaluma zao wanazisaliti kwa sababu tu ya fedha ndogo ndogo ambazo wanakuwa wanapenda. Wakati mwingine sio kwamba fedha hawana, lakini ukishakuwa ni mtu umeshazoea tabia ya kupewa pewa, tabia ya kutopenda kujitegemea.
Yeah.
Ujue sio wote ambao wanajitegemea wana kipato kikubwa.
Yes. Ndio.
Unanifahamu? Lakini kujitegemea au kuridhika na ulicho nacho ni tabia ambayo inaanzia ndani.
Yes.
Yaani unakuwa na kiasi kwamba bwana, this is my life.
Kabisa.
Let me live.
Yeah. Yeah.
Sasa ile gentleman ya namna hiyo inapungua kwa kasi sana.
Okay.
Yaani kuna mtu hata kama akiwa na milioni 1 haamini kwamba bado anaweza kusustain.
Okay.
Kwa hiyo hawa ndio unakuta kila siku wakihangaika na wenyewe wanafikiria kwa kujitoa akili wanasaidia hizi taasisi kwa akili zao wao. Yaani wanafikiri kwamba kujitoa akili ndio, na wakati mwingine akishachangia, akishakuchafua mtu, akishakutukana ana screenshot. Huyu nimemkomesha huyu ili hela iweze kuingia. Sasa tuna waandishi wakati mwingine baadhi wao na wengine ambao ni watu mimi binafsi wanasikitisha, na nafikiri kuna haja ya kutengeneza mjadala. Mimi nategemea kumtafuta Mheshimiwa Waziri Makonda niweze kujadiliana naye baadhi ya vitu personal kuhusiana na sekta hii ya habari, hasa kwenye mambo ya michezo. Kuna vitu vingi vya kuweza kuviboresha na kuweza kuona namna bora ya kuweza kuenenda, kwa sababu kwa hali inapoelekea saa hizi ule weledi unapotea. Yaani inakuwa ni mazingira ya kupotosha kwa sehemu kubwa. Watu hawajikiti kwenye kutafuta elimu, watu hawajikiti kwenye kufanya tathmini na hata kwenye kufuatilia mtu kaongea nini.
Yeah.
Yaani imekuwa ni mambo ambayo dakika mbili tatu mtu kameibuka, mtu anapinga tu, wakati mwingine hata ukikaa naye. Yaani tupo katika mazingira hayo, lakini yote hii inakwenda kutoa indication kwamba kuna sehemu kuna changamoto.
Okay.
Na changamoto iko wapi? Ni namna ambavyo hii labda tasnia yetu maslahi yake yakoje? Tasnia hii yani maslahi yake yakoje?
Yapoje, okay.
Hawa vijana ambao wanajitoa kufanya hizi kazi za habari, maslahi yao yakoje? Nani ambaye anakaa anafuatilia mishahara yao? Nani ambaye amekaa anafuatilia haki zao wanazipataje kwenye vituo vyao? Wanalipwa kulingana na mazingira ya sasa hivi? Je, wizara imekaa imeangalia kuna namna ambayo imetoa miongozo ya kwamba pengine chombo cha habari kikitaka kutoa mishahara kitoe kiasi kadhaa? Hasa kuna vitu vingi vya kuviangalia.
Okay.
Mpaka leo tukawa tunakaa tu tunalaumu watu, kumbe wanakutana na mengi mazito ambayo hawawezi kuyasema. Wakati mwingine wanaingia kwenye mazingira ambayo ya kukataa uhalisia au kuto kusema ukweli. Unajua nikisema ukweli kuna watu watakasirika. Ni kazi hiyo ya kuzungumza.
Okay.
Waambie watu ukweli ili watu waelewe na waweze kujirekebisha.
Yeah.
Lakini hakuna timu ambayo ni wewe untouchable, yani uigusi. Yaani wewe kila siku ni kuisema, hamna kitu ambacho akina nini. Anapofanya vizuri asifiwe. Kwamba hapa amefanya kitu kizuri.
Kizuri.
Akifanya kitu kibaya aambiwe.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kuna mambo mengi ya kuangalia. Kwa hiyo mimi hata nikiona hizo comments mimi siwezi kushangaa kwa sababu najua ndio tupo huko sasa hivi. Tupo katika hiyo mijadala hiyo ya hizo timu hizo na za hayo makundi. Kwa hiyo kuanza kuya discuss hayo kwangu naona kama ni kupoteza muda.
Lakini Salamba, kwa timu kudaiwa linaweza likawa jambo la kawaida. Kuna wakati labda mifumo ya kibenki au mifumo tu ya klabu wamehamisha labda kutoka kwenye malipo ya mfumo huu kwenda kwenye mfumo huu, ndio labda inachelewesha kupata mishahara kwa wachezaji. Sasa mambo kama haya yakitokea haibadilishi kwamba hii ni timu kubwa, ni mifumo ya kawaida na waandishi labda wawe na subira kutoa taarifa.
Yani hapana, yani anayetoa taarifa mimi siwezi kumlalamikia Mr. Reporter. Hii ni taarifa ambayo imetoka. Kuwa na madeni, kudaiwa, kama ambavyo tunapata taarifa za timu fulani imefungiwa kusajili. Si tunapata taarifa? Kwa sababu pengine wanadaiwa fedha, walikuwa wameshtakiwa na mchezaji. Kwa hiyo mpaka walipe. Juzi tulisikia pa Yanga alifungiwa, nafikiri na Singida alifungiwa na timu nyingine pia, sikumbuki ni ipi, tulisikia hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kuweza kupata hizi changamoto na kuweza kuziripoti, na ile inasaidia kuongeza pressure kwa management kuona kwamba oh, sasa inakwenda kuwa very worse, kwa hiyo waweze kusort out, kwa sababu hata FIFA wanaofanya vile ni namna ya kuweza kukusukuma ufanye kwa haraka kulipa yale ambayo yalikuwa yamekosekana. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kuweza kuzungumzika. Lakini sasa cha msingi tu kwamba ambavyo utakwenda kutafsiri. Kwa hiyo hapa issue imekuja aliyetafsiri. Huyu ameripoti kwamba timu haijalipa mishahara kwa muda huu na wanapambana management kuhakikisha kwamba before tarehe 10 sawa mishahara ifanye iweze kulipwa. Swala la kulipa mishahara ni jambo la kawaida, nimetoka kuzungumza hapo, sio jambo la ajabu. Lakini sasa wewe ambao unalichukua unalichukuaje? Kwa hiyo ukilichukua in negative way ndio unaweza kuanza kuona kwamba mbona kama ni shituma, mbona kama anachafua, mbona kama anabeza, unaelewa? Sasa hiyo ni perception ambayo wewe unaweza ukawa nayo kwenye hilo jambo, ambapo hapo ndio kwenye changamoto, lakini si kutoa taarifa. Tukianza kudiscuss issue ya basi la Simba hiyo Irizar Scania au Scania Irizar ambayo inazungumziwa mpaka leo ndugu yangu mmoja amenitumia hapa leo, katuma, nafikiri akakaa ndugu yangu na ili ngoje nimtumie tu Salamba. Amenitumia hapa, amenisalimia, akaniandikia hapa Scania Irizar, kuna i6, i6S and i8. Akasema power trains. The higher floor Scania Irizar is available with a wide range of energy efficiency and reliable powertrain and optimized for long distance traffic. Diesel euro hizo akaweka pale na gas euro hizo akaweka pale. Akamenitumia, ni ndugu yangu, siwezi kumtaja kwa maslahi yake. Kwa hiyo tunapozungumzia vitu kama hivi, hatuvizungumzi kwa maana ya kubeza. Tunazungumza uhalisia wa kitu na kutengeneza hoja, na pengine ingekuwa ni mwanzo mzuri wa kuweza kwenda hatua ya mbele kwamba okay, kama klabu kama hii kubwa inaweza kuletewa gari used, shida ni nini? Si unaelewa?
Yeah, nakupata.
Ukikompare nguvu yake na brand yake, je, wanastahili kuwa na gari used?
Wanatakiwa wawe na 0 kilomita.
Sasa hiyo ndio mijadala sasa. Yaani hiyo ndio mijadala ambayo itakwenda kuibua kuweza kuona source of income za klabu ziko wapi, wanakusanya kiasi gani, matumizi yao yakoje, kwa sababu lazima pia tujue. Ujue hizi timu ni kama kisiwa, kama kichaka. Kuna wakati mkaguzi wa serikali akitoa hesabu za serikali, tunakuwa tuna shout vidole hapa. Sio hela zimeliwa, ni tunaongea sana. Hivi vilabu mbona hatuvizungumzi? Au hizi sio taasisi?
Taasisi pia.
Si unaelewa? Hao ni malaika?
Hapana.
Tetema zilitoka tapa tapa, labda si ujenzi wa kiwanja, kuna elezi zingine sio zinawezekana hazipo, wakati kimsingi wakati mwingine zinakuwa zina matumizi yametumika na watu wanakuja kufanya justification, lakini inakuwa ni issue ambayo ni very serious kwenye nchi, kwenye ile kamati ya nani, report ya CAG. Hizi klabu nazo mbona untouchable? Sasa kwa mijadala kama hii ya ujenzi wa viwanja, sawa, ajira kama hizi za magari, gari ilikuwa pengine ilikuwa ni mpya imeitwa used. Je, nchi yetu inaruhusu vitu used? Na kama inaruhusu katika level gani, ya bei gani, na kwa nini iwe katika level hiyo? Hakuna option nyingine? Si unaelewa?
Mimi nakupata uzuri sana.
Tumeangalia ile nani, labda ile life cycle ya hiyo gari itakaa miaka mingapi? Na baada ya kuisha haiwezi kwenda kuwa ni scraper ambayo ikienda kuwa ni sehemu ya waste. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kukaa ukavijadili ukiwa ni mtu ambaye ni mwanazuoni mzuri, vikakupelekea kupata solution kubwa ya baadaye ya kuweza kusaidia mpira wetu. Ila kwa sababu perception imekaa ni kudefend na kutetea, Tunaonaga hapa mwisho wa mwaka wanakaa mikutano yao ile ya vilabu. Wanatoa bajeti, mapato na matumizi. Ushaona watu wana discuss?
Hapana.
Eh? Ina maana wao ni malaika kwenye hizi timu. Yaani wao ni malaika, hakuna ubadhirifu wa fedha kwenye hizi timu, hamna. Si unanielewa?
Na kupata uzuri sana.
Ingekuwa imetokea changamoto hapa kwenye shirikisho la mpira wa miguu, kila mtu angeibuka.
Okay.
Kila mtu angeibuka kwanza kuonyesha kidole TFF, kila mtu angeibuka kwenye hizi vilabu, kwa sababu tumetengeneza watu ambao wa namna hiyo sasa.
Okay.
Yaani ukionekana unadaiwa ni kesi, wewe ni adui. Na hapo zote kuna mtu mwingine baada tu kuandika hivyo mkomwa, mtu hata siweka asipokee simu yake. Kwa nini umeandika? Kaandika uongo kwa mfano. Si unaelewa?
Yeah, nakupata.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo inatukuta. Sasa lazima tujue namna ya kuweza kupokea hivi vitu na kuweza kuvichakata kwa lengo la kuweza kusogea, kwa lengo la kukua, ili tukue, tukosoane, tuangalie, toa hoja, tuone, tupeane elimu. Unaona?
Yeah.
Tupeane elimu, sio unakuja tu na ego na kutaka kwanza kuponda mtu. Unaona? Unachukua tu statement unaanza kukifanyia kazi. Mimi niliwa. No, unaona, na mpaka mfano nikasema joint zipo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo, lakini ndio mpira wetu.
Imeeleweka hiyo. Bana, hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunamaliza mjadala huu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kudaiana hizo fedha. Lakini naamini klabu ya Simba haitataka mambo mengi. Kama ni kweli hiki kinachozungumzwa, basi tunapambana kuhakikisha kwamba unakwenda kuclear ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Wapambanie ubingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu wa mwaka 2025 2026. Simba ikumbukwe anautaka na kusaka kweli kweli baada ya kupoteza misimu minne mfululizo ubingwa wa soka Tanzania bara. MC Cisco ndio ambaye nilikuwa na host hapa, lakini Dominic Salamba alikuwa mchambuzi wa nguvu kweli kweli, mwite Chifu Nzobane kama Zomfela, mkufunzi wa wakufunzi wote wa mpira wa miguu nchini Tanzania, lakini na wale ambao hawaishi kwenye nchi ya Tanzania. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, mwite Freddy, lakini sauti imesimamiwa na Nalinga Mfaume. Kwa pamoja niseme tu kongore kwenu, kazi kubwa mmefanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika maasalam.